Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu katika kila Jumapili inakuwa ndiye business yetu. Kutaka kusikia Mungu anasema nini katika maisha yako na katika maisha yangu. Tunajua nyakati hizi kulingana vile wengi wanasema tunaishi nyakati mbaya, lakini mimi nakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, wewe usiwe ni mtu wa kubebwa lift na watu na kuchangia na kusema kwa kweli ni nyakati mbaya na tunaishi nyakati mbaya. Tukumbuke Yesu Kristo alijua tutaishi nyakati mbaya. Na kumbuka Yesu alijua tutakaa katika dunia ambayo ina matatizo, na tutakaa katika dunia ambayo itakuwa na taabu nyingi, na tutakaa katika dunia ambayo iko na magonjwa na maradhi na maonevu ya kila namna. Haya mambo yote ukijua, basi wewe hautakuwa mtu wa kushtuliwa. Utalishika neno la Mungu na kuhakikisha huyu Mungu alikuwa na mpango na makusudi na malengo yaliyo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ningependa leo wewe na moyo wako tunapolisoma neno hili, manake nimesema mara nyingi Biblia sasa zimekuwa na tafsiri nyingi, na hakuna kabila ambaye sasa haina Biblia, labda ni kabila chache, na hakuna kitabu ambaye kimeandikwa kwa wingi na kimetafsiriwa kwa wingi kama Biblia. Vitabu vingi vimeandikwa na bado watu wanaandika vitabu, lakini Biblia huwa haiandikwi, maana Biblia iliandikwa. Watu wanajaribu kuandika mawazo ya Biblia ndani ya vitabu vyao na vitabu vinatubariki. So utakubaliana nami kama kuna kitabu ambaye ni bora zaidi, kama kuna kitabu ambacho kinafaa ni Biblia. Maana hata shule zote ziwe za primary, ziwe ni za secondary, ziwe na za university, yale mambo yote watoto wanafundishwa, msingi wake uko katika neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukiisha jua kitabu hiki kinaitwa Biblia, umuhimu wake na uzuri wake na faida yake na manufaa yake, tukiwa katika ulimwengu huu ambaye Yesu alisema, mimi Yesu mwana wa Mungu ninajua nyinyi ni kondoo wangu, lakini amuishi katika hali ya usalama. Nyinyi ni kondoo, lakini mnaishi katikati ya umbwa mwitu. Na ulimwengu huu mna shida, lakini mimi niliyewakomboa ulimwengu tayari. Nataka mfumbuke akili zenu mjue ulimwengu nimeushinda. Mimi nimeushinda ulimwengu, na ile formula nimetumia kuushinda ulimwengu, mtumie formula hiyo na nyinyi mtaushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda, kuushinda ulimwengu. Hiyo imani uliye nao na hiyo imani uliye nao ndani yake. Yaani waraka wa Yohana wa kwanza nasema, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani uliye nao na hiyo imani tuliyo nao kwamba Yesu alishinda, nasi tutashinda. Na tunajua kabisa Yesu aliposema sisi ni kondoo katikati ya umbwa mwitu, hatutakuwa ni simba na chui, ili yaani chui akituona ajue simba bado anaweza kunirarua. Sisi ni kondoo lakini katikati ya umbwa mwitu tunararuliwa usiku na mchana, na unapitia mahali unarushiwa makombora ya kila namna. Unapitia mahali hata si lazima urushiwe makombora mtu. Unapitia mahali labda jiwe limewekwa vibaya linakugonga mpaka unasikia ukucha unatoka. Unapita mahali labda na wakati wa mvua na wakati nini, unateleza unaanguka. Unapita unasikia mguu wako umeingia mahali unaanguka. Maana dunia chochote kinaweza tokea, lakini unapoanguka, unapojikwaa, uendelee kulia hapo, unasema nimeanguka, ukucha wangu umetoka, unaamuka na unatafuta kama kuna mahali ambayo unaweza fanya, unafanya na unafunga kidole chako na unaendelea. Maana inaitwa dunia na imejaa shida za kila namna. Unaamuka, unapiga mifuko yako, unakuta hata sumni ya Kenya hauna. Unaangalia kwa kama ndio, hata sukari hakuna, hata unga hakuna, kila kitu, na unainua mikono yako hivi. Wacha tujue ulimwengu huu una shida na ulimwengu huu unajaa balaa. Na tunapojikuta katika situation yote, hebu Mungu atusaidie tusikae kama Waswahili. Hauna pesa, hauna chakula, hauna nguo nzuri, hauna chochote kile kinatakiwa. Usijaribu kuungana na watu. Nasema, maskini wa Mungu nitafanya nini? Usiungane na hao watu ama kuweka mikono yako kichwani, hey, mama yangu nitakula nini? Hebu tujifundishe kujua tuna Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wetu, na tuna haki Ya kumwambia shida zetu, naye anatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ningependa kuzungumza juu ya energy, yaani nguvu ama uwezo katika maneno, energy in the world. Na ukishika hiyo, ninakwambia hata simba akija mahala hapa hautaingiwa na pepo wa kutetemeka, lakini utaanza kufanya mahesabu, nitamrarua kivipi na nitapita njia gani? Maana ile kitu inasumbua ni kuona hatari na wewe unayeyuka. Hatari inakumeza, na si ati ina uwezo wa kukumeza, inakumeza wakati inaona wewe umelegea na umejiachilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Power in the words. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fungua pamoja nami kitabu cha Marko 11 na mstari wa 23. Na kama unafika mahala hapo, ningependa nisikie amen. Utakapofika hapo, wewe mwenyewe unasema amen. Kama hujafika hapo, pengine una kalamu na unaandika, sema nimeandika Marko 11 na 23, ndiye nijue vile Mungu atakavyotusaidia, na useme amen na uwe umakinike kwa neno leo, manake niko na uhakika Mungu atakubariki. Maana neno lake anasema wazi wazi, alitamrudia bure. Mungu anasema ako na uhakika kwamba neno lake litatimiza alivyoagiza, na neno lake analituma, na Mungu anaketi angojee lilete mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, nasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambaye tayari liko mbele yetu. Wale ambaye hawana Biblia tayari wameandika. Ninaamini Mungu wangu na Bwana wangu utampa kila mmoja kuzingatia neno hili na kutafuta kujua zaidi ni kitu gani ulicholenga kunena katika maandiko haya. Asante kwa kila mmoja, asante kwa kila sikio. Pokea sifa, pokea shukrani, maana umetubariki jinsi tulivyo mahala hapa. Ee Jehova, hakuna yeyote aliye na shida ya masikio kwamba anasema sisikii vizuri wala masikio yangu ina shida. Pokea sifa, pokea shukrani, maana kila mmoja masikio yake inanasa sauti yako na inaelewa ni wapi tunasoma. Naomba ufahamu wako ndani ya mioyo ya watumishi wako, watoto wako na watu wako uliowaumba kwa sura na mfano wako, ili neno lako tutakwenda kulisoma, tusaidie neno hili likaleta ufunuo na likaleta kujenga maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Neno lasema hivi: For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, comma, be thou removed, comma, and be thou cast into the sea, comma, and shall not have doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he has said. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni Yesu akisema, amini amini mama uliye mahala hapa, amini amini ndugu uliye mahala hapa, amini amini mwanafunzi uliye mahala hapa, ikiwa kutakuwa na tatizo mbele yako na jambo mbele yako, na useme jambo hili toka mbele yangu, nawe uamini kwamba jambo hili limetoka na kile umenena jambo hilo litakuwa limetendeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shida ni kuamini. Shida si kutamka. Kutamka, hata mtu anaweza tamka kwamba dada unanionaje, ngoja mwezi uishe nitakununulia gari. Yaani shida si kutamka, shida ni kuamini. Shida ni kuamini. Unaumwa mahali popote unasema Bwana Yesu niponye. Si shida, ni kuamini kama Bwana amekuponya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno hili ni neno ambalo ningependa likutie moyo na likutie nguvu, na neno hili liwe ni neno lako utakalo litafakari katikati ya wiki hii na kuendelea, na upigane na Mungu mpaka akupatie ufunuo na ushindi wa kuamini. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Haitakuwa yetu hapo, bila sema yatakuwa yako. Haijalishi unasumbuliwa na nini. Mwanafunzi uliye mahala hapa, haijalishi ni somo gani ambayo linakutatiza, haijalishi ni kitu gani kinachokusumbua. Hapa Mungu ametupatia suluhisho. Amini, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na uamini mlima huo umetoka, hayo umetamka, Biblia inasema yatakuwa ni yako. So unakuta kwamba Mungu mara nyingi huwa hana shida. Mungu kuzungumza anazungumza, maana Mungu anasema ni mimi Mungu niliye na uwezo wa kuwasamea, ninawasamea na tena ninawaponya. Shida haina Mungu na shida haina shetani, ni kuamini kile kitu Mungu amekwambia, nitakubariki. Ushindwe na mahali pa kuweka. Shida si baraka kuchelewa, shida ni kuamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vita vimekuwa vingi mbele yako, na Mungu anakwambia vita si vyako, vita ni vyangu. Alafu mtu Mungu anasema vita si vyako, na unakuta kwamba mtu anapigana na Mungu anakwambia vita si vyako. Mlima umeinuka mbele yako, na Mungu anakwambia mlima huu usitafute tingatinga iukate, maana hata pesa hauna ya tingatinga. Yaani Mungu anataka uambie mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini, na ukiamini hayo yote ambayo umetamka hapa, Biblia inasema hayo yatakuwa ni yako. Nataka kusikia amen.
Amen.
Mungu ana shida na Mungu akai kama mwanadamu. Mungu akisema kama vile tulipokuwa Jumapili hii ya leo utakuwa kanisani. Wewe unafikiri ni watu wangapi ambao hawakutaka uingie kanisani? Naomba upatange ufunuo. Wewe unafikiri ni watu wangapi ambao hawaoni wako kinyume chako? Na Mungu huwa hajalishwi, maana kila mwanadamu awe ni mtoto mdogo, unapolala katika ile kitanda chako baada ya kula sapa na unashiba, na dakika chache unaanza kung'orota. Wewe uking'orota kando ya kitanda chako, ile nyumba yako na hapo kando na kitanda chako malaika wanawekwa pale ili wakulinde. Mara nyingi unakuta kwamba yani malaika wanakulinda, na inaenda wakati mwingine yani unalala 4-4 mpaka hata uwezi kusikia ni kitu kinaendelea, na ukiamka asubuhi unasikia mtu anakuambia yana kulikuwa na makelele, sijui ni kitu gani kinawahi kulikuwa kunaibiwa wapi? Kwani hukusikia? Kwani wewe unalalanga kama maiti? Yaani manake watu hawakosi misamiati ya kukuangusha. Hukusikia? Hata watu wote wameamka. Mimi hata sikusikia. Na inakuwa haudanganyi, ukweli ambao ni kwamba haukusikia. Maana kuna vitu vingine Mungu akisema mimi ndiye Mungu ninayebariki watu wangu na usingizi kama watoto wadogo, hivyo ndivyo anamaanisha. Ni kitu gani kinasababisha mtu analala? Analala ni kama ako analala, lakini bado ako hai. Analala lakini bado anaelewa nje kuna namna gani. Na ndio unaona mpango wa Mungu ni kwamba baada ya kukubariki na chakula cha usiku na unakula na unashiba, ni kwamba ukienda Mungu akubariki na usingizi na ulale, ili zile cells na zile nerves ambaye zinatembea kukuwezesha. Kuna hii ni gari, na mtu akikwambia hii si gari, akikwambia hii ni ndege, unaona hapana. Yaani ile hali ya kuweza kutambua maumbile na utaona huyu ni mama, huyu ni mzee. Yaani wakati mwingine yani iwe ukiamuka unaamuka ukiwa fresh, lakini wakati ukilala na bado zile nerves ama zile cells zingine zinatakiwa zifanye kazi mchana, bado zinafanya kazi usiku, na zile zinataka upate usingizi zinazuilika. Maana usingizi unakuja, lakini kuna wazo unasikia bado, unaona kunaendelea nini, unakumbuka yale mambo ulipitia. Ni mpango wa Mungu ulale na usielewe ni kitu gani kinachoendelea. Yesu akasema maandiko haya, na ni maandiko ya kukutia moyo na maandiko ya kututia moyo. Amini na waambia, alafu tena hapo kuna koma. Yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hapa shida ni kuamini. Shida ni kuamini. Mimi sitakufa maskini, Mimi ninajua Bwana atanibariki kifedha, kimali na hata kiroho, na uamini hayo yatakuwa ni yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni wewe tu utamke na ukae, kuna mpenda Mungu sema, mimi sitakufa kabla wakati wangu. I will not die before my actual day. Na uamini Mungu atakusaidia uepukane na kila kitu kinaweza leta maisha yako katika usumbufu wa dunia hii, na yale yote utakayeamini yatakuwa ni yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mara nyingi maandiko haya yanasema, for verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not have doubt in his heart, but shall believe that those things which he hath said shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Atapokea chochote kile alichoamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie. If we all read, yani kwa mfano najua kila mmoja amesoma Genesis mlango wa kwanza. Na najua hata ukiuliza kila mmoja, hata hawe aendi kanisa na ziwe si mtu ambaye ni mwenda kanisa. Genesis mlango wa kwanza inasema nini? Hata kama hatafuatanisha, utasikia anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hiyo ndio ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. If or we read Genesis chapter 1 was, in the beginning God created the heaven and the earth. It could be right to presume that God doesn't talk, but just does things. Yaani Mungu ana tabia kama uko wapi? Nitakununulia lunch. Unapiga simu, si ulikuwa umesema utanunulia lunch na mimi nimefika Tanga. Nimekuja kuangalia ile pesa nilikuwa nangojea sikupata. Mungu wetu si Mungu wa kusema maneno. Hapo kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza tunaona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na akitoka hapo anaingia step ingine, anaanza kutuonyesha jinsi alivyoumba hiyo vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So hapo tunaweza kuona Mungu si kuongea tu, lakini Mungu anatenda mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. God doesn't talk. He just does things. But the Bible doesn't stop there. It begins by telling us that God in the beginning created the heaven and the earth, and it tells us how he did it. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kupitia kwa maneno yake, through his words, letting us to know that God talks. Yani hiyo inatuwezesha kujua Mungu anaongea. Na Mungu akisema nitakubariki, yani amenena. Na ni wajibu wako utulie, akuonyeshe atakuponya namna gani. Mungu akikwambia nitakubariki, usiwe na kimbelembele na kwenda kumwambia Mungu, si wewe unasema utanibariki na sasa nimekaa, ni lini au haujanibariki? Yaani kwamba ujue Mungu akisema nitakubariki ni wajibu wangu na ni wajibu wako, ili utulie, Mungu akuonyeshe njia ile ambayo atatumia kukubariki. Maana maandiko hayo, in the beginning God created the heaven and the earth, na haimalizii hapo, inaenda na inatuelezea vile Mungu alifanya kazi yake. Through words, letting us know that God talks. Through the energy of words, he reframed and brought order in the world. Yani Mungu mwenyewe bila msaada akaleta utaratibu katika dunia na akaleta utaratibu katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inaendelea kusema what God did at the beginning was to reveal his character. Kile kitu Mungu alifanya pale mwanzo akikuwa ni kitu kingine, ni Mungu sasa kushuka na kujieleza tabia yake na kutueleza tabia yake. Maana Biblia inasema Mungu akakuumba kwa sura na mfano wake, Akaniumba kwa sura na mfano wake. Na Mungu wakati huo anaendelea kutuonyesha na kujifunua ili tupate kujua tabia yake, na tukijua tabia yake tuige tabia yake, ili tuwe tunaweza kuendeleza kazi ya Mungu katika maisha yetu na katika njia zetu. Showing us he brought order, beauty and glory to our lives, and changed circumstances and the situation through the energy of words. Wewe unaweza kuwa unapitia mambo fulani, umaskini mwingi unakuwa ni kama wa kutuma. Sijui kama umewahi kusikia mtu anasema, "Ai, mwezi huu imekuwa ni mbaya, hata imekuwa ni ngumu kupata elfu, hata ndugu sema elfu, imekuwa ni ngumu sana hata kupata 100." Yaani mambo kama hayo. Lakini Biblia inasema Mungu alituonyesha jinsi unaweza kataa na kukataa hali fulani na kukataa mambo fulani, na wewe mwenyewe ukijakataa na uamini ndani ya moyo wako umekataa. Yaani wewe usianze kusema nitatumia formula gani. Shida ni kuamini, na ukiamini then God gives you the formula to talk out, to come out of any circumstance or any situation you are in, ama I am in. As a child of God, having the Holy Spirit in you, you can never be discouraged. Bwana Yesu asifiwe. You can never be disadvantaged. Yaani mambo utakutana na mambo, lakini hauwi mrahisi wa kuinua mikono, hauwi mrahisi wa kusema nimegonga ukuta, hauwi mrahisi wa kusema nimeshindwa. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu wa kiume na wa kike, kama baba ama dada, haustahili kuona ukishindwa ama ukimezwa na kikwazo kiwacho chochote. By your words you can chart your course in victory and success. You can make your life triumph. Yani unaweza ukakabiliana na hali hii na hali hii ukaiona na ikawa hauipendi ndani ya moyo wako, na kile kitu ambacho unaona na kimekuwa haukipendi ndani ya moyo wako, hapo ndipo unahusisha Mungu. Umueleze Mungu wa mbinguni, umeniumba kwa sura na mfano wako, hali hii mimi siitaki, hali hii siitaki, na ninakuhusisha ili unisaidie nione vile nitaweza toka katika hali hii na kujiletea furaha.
Amen.
Whatever you say, as long as it is inconsistent in God's word, will surely come to pass.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu, hata asubuhi kuna wimbo ambao tumeimba, hakuna silaha iwaye yoyote iwe natumiwa na wanadamu na waganga na wachawi itakayefanywa kinyume chako ifanikiwe. Wala si silaha tu, hakuna ulimi, na ndimi ni nyingi, utakayeinuka kinyume chako upange mambo maovu mbele yako, ulimi ule ufanikiwe. Maana hili ndilo neno la Mungu anasema, mimi Mungu wa mbinguni naliangalia neno langu na kulifuatana neno langu kuhakikisha ule ulimi unaohukumu mtumishi wangu, ule ulimi unaohukumu mtu anayetanishwa na jina langu. Mungu akiamuka asubuhi aamukangi kama sisi tunaamuka, na Mungu ana kitu kinaitwa asubuhi na 4 hours ama njia baada ya mwaka. Mungu anapoamuka ama Mungu anaposema usingizi, Mungu anasema macho yangu hayafungiki wala hata sipepesi kope, lakini macho yake inakimbia mote ulimwenguni ikitaka kujua ni nani huyu aliye kinyume cha mtumishi wangu, ni nani huyu aliye kinyume cha mtu anayeitanishwa nami.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu astuliwe, anataka mimi na wewe tuamini hakuna silaha itakayofanywa kinyume chako itakayofanikiwa.
Yes.
Maana unaweza kuona mtu ako na bunduki anasema sasa nitafanya nini, sina bunduki. Mungu anasema silaha hiyo inaweza vyatuliwa na ile risasi ikawa.
Amen.
Mungu anasema katika ulimwengu mna watu wengi na kuna watu ambao wako na ndimi ambazo zinakuwa kama ziko na sumu. Lakini Mungu anasema hakuna ulimi utakaoinuka kinyume cha mwenye haki wake Utakayefanikiwa. Lakini wewe mwenyewe ukiamini utauhukumu ule ulimi kuwa ni mkosa.
Yes.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema.
Amen.
Utauhukumu ule ulimi kuwa ni mkosa. Maana mara nyingi Mungu anasema nitakupigania, lakini watu wanajipigania. Nitakutetea, lakini watu wanajitetea. Na kwa sababu Mungu hataki aingilie vita ama aingilie mambo ambaye utukufu hautamrudia, maana Mungu amejinena ndani ya neno lake akasema, mimi ni Mungu mwenye wivu na sitakubali kushiriki utukufu wangu na mwanadamu awaye yoyote. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia kuna ulimi naona umerushwa na nimeambiwa niko hivi na hivi na hivi, Mungu wa mbinguni, ulimi huo unasema nini kuhusu ulimi huo? Mungu anamwambia ulimi huo niliuona hata kabla haujakuja duniani. Ulimi huo unainuka kinywa chako, ulimi huo niliuona, na mimi kama Mungu wako na vile unanifuata na kusimama, ulimi ule nimekupatia nguvu na uwezo, ulimi ule uzime. Mungu nitauzima namna gani? Kwa jina la Yesu Kristo, ulimi ule ninauzima, nawe unaamini ulimi huo umezimika.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ile shida ambayo inakuanga na watu ni kuona mambo mengi kinyume inakuja kwako, mambo mengi kinyume inakuja kwako, na unaanza kupambana na yale mambo, lakini solution bila kuambia kwamba vita si vyako. Na kama unaweza kuambia mlima wao wote, iwe ni maonevu nini, unaambia mlima huo ng'oka, ukatupe bahari, na uamini mambo haya itakuwa imetendeka. Hallelujah. Whatsoever you say, as long as it is consistent with God's word, will surely come to pass. At the midst of your adversary, katikati ya maadui wako, declare ama tangaza. Ndugu, hata kama mambo umesema, Mungu akubariki kwa haya. Dada, haya mambo umenisemea, hata sina shida, nasema Mungu akubariki kwa haya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na katika hali hiyo ndio ile njia tu kila mmoja anaweza kusimama na kuanza kutangaza ushindi katika maisha yake na kuanza kutangaza amani katika maisha yake. Maana tunaishi nyakati nyingi, unaamka asubuhi kwako ukiwa na furaha, unakutana mtu anapanguza ile furaha yako yote, anaipanguza na anadunisha maisha yako, na uso wako sasa unabadilika. Manake watu wanakujua. Unajua mtu hajijuangi, watu wanakujua. Kwa mfano sasa, madam hapo anajua, ai, madam sasa, wewe mbona umeumbika vizuri, lakini unakutana mtu mwingine akaa namna, ai, dada, hapana, hii si sura yako. Mimi nakujua kabisa, hii unasumbuliwa na nini? Kuna kitu kinakusumbua. Yaani mtu anakusukuma na kusema, ai, na ni kweli vile umesema, iko mtu amenikwaza. Which means ukikwazika katika moyo wako, your countenance, outward appearance inakuwa affected.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna roho zingine huwa zinatanda hata kama mtu ameumbwa na anakaa kama ni Miss World, anaumba mpaka hata akienda kwa ile beauty contest anachukua nafasi ya kwanza. Yaani wakati aidha anakumbwa na kitu ambacho hakutaka kujua nini ama afiwe, yaani anashtuka, anakuwa kama amepigwa na butwaa, na ni mtu ambaye amekuwa katika beauty contest na anachukua nafasi ya kwanza, lakini wakati utu wako wa ndani umeguzwa na mambo ambayo ni negative, your outward appearance inakuwa distorted. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni vema kuendelea kutangaza ushindi wa Mungu, ukombozi wa Mungu, utetezi wa Mungu upon your life. Ni maombi yangu uwe unapoamka, you affirm good things, unasisitiza mambo mazuri katika maisha yako. Hata kama unaamka na unasikia ni kama tumbo kuna mkorogo, yani unasikia unaweza simama lakini tumbo linaleta shida, yani roho ingine inakwambia vile tumbo inauma namna hii, jaribu kuinama namna yako, ukiinama namna hii unapata. Dada, uko na nini? Tumbo linaniuma, tumbo linaniuma. Kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho, na tusipoelewa hayo mambo, shetani anatutumia kama watu wake wa mkono. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni maombi yangu na ninawasihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, yaani kaa na bidii, you make sure that you affirm good things in your life. Hata kama unasikia kichwa kinauma, usiambie mtu, hey, mwanangu, mwanangu kuja, hebu niwekee kichwa kwa mwaga maji kwa kichwa. Usikubaliane na vitu kama hivyo. Jua kwamba Mungu.
Kuiambia Mungu ninatubu, manake tumbo langu limeamka likakoroga na nikasikia nikiinama na lakini ninatubu, maana sasa nasema mlima, nikiwaambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Sasa hii kuma na ng'oka kwa jina la Yesu, na wewe usimame. Na ukisimama shetani naye anatoka na unaendelea. Shida si kuongea, shida ni kuamini. Shida si magonjwa, shida ni kuamini kama Yesu anaponya. Shida si ufukara, shida ni kuamini Yesu alifanywa maskini ili tukawe tajiri. Shida si kuongojea mnakwambia, dada hii hali vile naona hapo umefika mwisho. Shida si kuamini na kusema ya kweli dada Mungu amekuonyesha hapo nimefika, hata mimi nimeinua mikono. Maana ukiinua mikono utakuwa umeinua mikono for your own peril. Jina la Bwana libarikiwe sana. So, ni maombi yangu asubuhi ya leo uwe una tabia ya kusisitiza mambo mazuri katika maisha yako, na unaamka hata kama hali ni mbaya, unasema hali ni nzuri katika jina la Bwana. Unaamka mambo inakuwa ni mabaya, mtu anapita karibu na fenzi yako anakurusha maneno mpaka unasikia Adamu wa zamani anaamka. Yaani ni wajibu wako wakati kombora unarushwa na unasikia Adamu wa kale anataka kuamka, ili na wewe urushe maneno ni ambayo unasema haleluya kwa hilo kombora, ambapo inakuwa ni ngumu kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Mungu ni mtetezi wetu, na hakuna siku Mungu atakosa kuitwa mtetezi wetu. Hakuna siku Yesu atakosa kuitwa mwokozi wetu. Hakuna siku Yesu atakosa kuitwa msaada wetu. Shida ni kuamini Yesu ni msaada wangu, Mungu wangu ni ngome yangu, Mungu ni kimbilio langu. Lakini shida ni kuamini. Jina lako ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Je, tunaamini jina hilo ni ngome imara? Na kama ni ngome imara, je, umeamini katika shida yako, katika matatizo yako, umeamini ukimbilia hapo, maana hapo ndipo kuna usalama wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anasema, amina waambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na asiwe na shaka ama dukuduku ndani ya moyo wake, hayo yote ambaye amesema yeye mwenyewe yatakuwa ni yake, haitakuwa ni yetu in plural. Biblia inasema yatakuwa ni yako. Kwa hiyo katika hali yoyote unayopitia, katika hali yote tunayopitia, na katika hali yote tutakayopitia, kitambo Yesu arudi, tuwe na tabia ya kuambia mlima ng'oka, toka ndani ya familia yangu, toka ndani ya fedha zangu, toka ndani ya watoto wangu, toka ndani ya maisha yangu, toka ndani ya baraka zangu, na uamini haya yote yatakuwa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko hayo haizungumzi in plural. Maandiko haya inazungumza kwa mtu binafsi. Hebu sikiliza andiko hilo tena. Hebu sikiliza andiko hilo tena. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake. Na Biblia, kuna mtu Biblia yake inasema yatakuwa ni yetu. Hii Biblia inasema itakuwa yako. Kama ni hali ambayo shetani alikuwa amekufinyilia, kama ni baraka zako ameziiba, na kama ni kitu ambacho alikuwa amekukamata na ukawa haupumui, wakati utakapofunguka macho na ujue kuna mahali Biblia inasema nikiuambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, ukiamini hayo yatakuwa ni yako. Na milima ni mingi. Mtu anaweza kuwa kuna mtu ambaye umempa pesa na haoni hata kukulipa ni shida, na anaona ni haki yake, naona anaendelea kumdai, na ukimdai story za kuwa ni hata mwezi huo hautafika, hata wewe usijali. Yaani wewe kuliko kuendelea kung'ang'ana na mtu, kuendelea kukerwa na mtu, tumia maandiko haya na uambie mlango huo na uambie mlima huo ung'oke, na kile kilicho chako kikawekwa mikononi mwako. Shida ni kuamini. Shida si kuzungumza, shida ni kuamini. Na ukiamini basi itakuwa ni vizuri. Affirming that good things are coming on your way and happening to you and around you, because the word of God says, The earth and in fullness is the goodness of the Lord. Remember, yani ukumbuke, remember you were created in the image and likeness of God. That means you look like him. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema we were created in the image and the likeness of God. Hiyo kwa tafsiri nyingine kwamba mtu anakutana na yeye, na mbona dada, kwani wewe babako ni Mungu? Kwani si wewe unakaa kama ni mtoto wa Mungu? Kama vile tunavyosema mtoto wako uliyemzaa, unakutana na mtu, ai, na huyu mwana hapo, huyu mtoto mnafanana, kwani mtoto wangu? Alafu ukitaka kusema ndio, akasema hata singoje useme ndio, hata pua ni wewe. Yaani unakutana mtu anakwambia kabisa, alikuwa nimekuta pale na msichana wako. Kwani ni mtoto wako ama mlizaliwa mapacha? Yaani Biblia inavyosema we were created in the image and likeness of God, maana yake ni kwamba we are exactly like him na we are copyright. Jina la Bwana libarikiwe sana. That means you look like him and can function like him. So like him, use your mouth, your words to transform circumstances and change situation to conform God's perfect will in your life. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua Mungu atakangi mambo mengi, na tusome mambo ya Yesu, maana Yesu ni tofauti. Nyakati za Yesu alifufua Lazaro, akafufua mtoto wa Yairo na akafanya mambo mengi, akalisha hata wanaume 4,000. Lakini siku moja Zakayo akasikia Yesu anapita, na kwa sababu watu walijua Zakayo kulingana na ufupi wako, wewe huwezi kumuona Yesu. Kwa hiyo wewe ukitaka usalama, panda pale kwa mkuyu ndio uweze kumuona hapo. Na kwa kweli Yesu naye akajua. Na Yesu bila sema Yesu akapita, akapita, akapita. Na Yesu alikuwa na haki ya kusuluhisha mambo na Zakayo akiwa pale juu. Lakini Yesu akamwambia hapana, Zakayo, shuka hapa chini, mahali ambapo niko na watu, shuka tufanyie mambo haya. Yesu alikuwa na haki ya kuongea na Zakayo akiwa juu ya mkuyu, maana hakuna mahali Yesu hawezi kufanya. Lakini alimwambia shuka hapo mahali watu wako, maana hata mimi niko mahali watu wako, nikuhudumie ukiwa mahala hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wapendwa wangu, ni vizuri tujue mapenzi ya Mungu, ujue mapenzi ya Mungu yalivyo, na ujue njia za Mungu zilivyo, na uelewe wewe ni kazi ya mikono yake, wewe ni kazi ya mikono yake, na wewe ni mawazo ya Mungu. So sielewi ni kitu gani kinaweza kuwa kinatusumbua. Ni kweli economy imekuwa ni mbaya, ni kweli mambo imekuwa ni mabaya, na ni kweli shida zimekuwa ni nyingi, lakini tusikae kama hatuna mahala ambaye shida zetu zinaweza kusuluhishwa. Tukae tukijua katikati ya yale tunapitia kuna mahali ambayo tunaweza kwenda, shida zetu na matatizo yetu yote ikasuluhishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana, na si pengine ni kwa Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, milima ni mingi ambayo iko maishani mwako. Unakaa na watu kazini wanakukwaza pasipo sababu. Unafanyia watu mema, hata ile ile asante ile ya Mswahili asemi, na anaona ni haki yake, na wewe ni mwanadamu, na mambo mengi tunapitia, mambo mazito. Tujifundishe maneno haya yalitoka ndani ya kinywa cha Yesu. Yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, chochote kinachoweza zuia mlima wote ndani ya maisha yako kutotoka ni kule kutokuamini ama kuwa na shaka katika moyo. Maana the moment unafungua mlango wa kuona shaka katika moyo wako, hapo ndipo shida yako inaanza. Watu wapo ndani ya Biblia wamekutana na shida ambazo hata mimi na wewe nafikiri shida hiyo hatutakutana nazo. Tuna mfano wa Ana na Penina, mwenzake anapata watoto, na kuliko sasa nyote kila mmoja anahesabiwa kuwa ni mke wa hiyo boma. Unapata ukienda pale sema na wewe hata sasa Ni tikiti hauna ya kurudi kwenu ama ni nini nataka hapa? Maana sasa wewe miaka yote umekaa hapa na hauna mtoto, wewe ni kama jiwe. Yaani kwani hujui njia ya kurudi kwenu? Mambo haya yote Ana alikuwa anasikia. Lakini Biblia inasema Ana alipoingia ndani ya kanisa na akajua mahala ambaye kuna koti yake ya kuapili mambo yake. Na definitely nyakati hizo haikosekani, manake majaji, mahakimu walikuwa Israeli. Hana alikuwa na haki ya kupeleka kwa jaji fulani yale mambo yote yanapitia kutoka kwa Penina. Alikuwa na haki ya kwenda kupeleka petitions zake ili ahudumiwe, lakini alienda hekaluni na akaomba, akaugua na moyo wake ukawa na shida. Na Ana akaongea, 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 kuhani asijue Ana anataka nini. Akamwambia sasa, hata wewe hujajua hii ni hekalu la Bwana, unakuja ukiwa mlevi. Ana hajawahi kunywa pombe tangu azaliwe, lakini vile alijibu ule kuhani, unaweza sema mtu huyu alikubali kuumbwa na sura na mfano wake. Mimi na wewe tunapotembea barabara tunajua kabisa hatujawahi kunywa pombe, lakini mtu anakwambia toka hapa, wewe ni mlevi ya kawaida, na wewe unajua haujakunywa. Unamuuliza uliniona wapi? Unaliona wapi? Na unapaza sauti mpaka watu anasema ni sio ananiambia mimi ni mlevi, na wewe unajua wewe si mlevi. Hana akasema mimi sijawahi kunywa na ninamimina moyo wangu kwa Mungu, ninaleta mashtaka yangu mpaka ule moyo ule kuhani ukavunjika. Mwaka wakati na saa kama hii, Mungu asikie hoja yako. Hana akapata mtoto, na alipopata mtoto, mtoto huyo akahukumu Israeli yote, maana Ana alijua ni kitu gani anachoweza kutumia kung'oa mlima fulani katika maisha yake. Mimi na wewe tunaishi nyakati ambazo si nzuri. Tunaishi nyakati ambayo unaweza fielewa na mtu, unaweza tukanwa na mtu, mtu anaweza kataa na haki yako, na mtu anaweza kuleta maonevu, na mtu anaweza kuonea mtoto wako pasipo na sababu. Mtu anaweza kufanya vituko vya kila namna mpaka hata biashara yako ikawa haiendi vile inavyotakikana. Lakini ninasema yeyote atakaoambia mlima huu, hebu Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu asemi yeyote atakaoambia mlima ule, yeyote atakaoambia mlima huu, which means ni kitu ambacho kiko karibu na wewe. Anything that you know it's near you na ni negative na maisha yako, dawa iko hapa. Ukiwaambia mlima huu ng'oka, ukiambia shida hii ng'oka, ukatupwe mahala fulani ama urudi mahali ulipotoka, na uamini hayo yote ulitamka yatakuwa ni yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na uelewe katika ulimwengu huu, ikiwa wewe umeokoka, uelewe waziwazi kabisa, hakuna mtu anayeweza kukupenda, maana nuru na giza haziendi. So makombora itarushwa mpaka tarumbeta ilie tuingie mbinguni. Lakini kwetu ni kujua maandiko yako ya kuambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, na kuamini yako itabakia ni kupiga magoti. Hey, nilisema mchezo mchezo, hii shida imeondokea. Wapendwa, ile shida imeniondokea. Wapendwa, ile shida imekuondokea. Ulienda kwa mganga ikakuondokea? Hapana. Ni mtu, hapana, imekuondokea kivipi? Maana ulitumia maandiko na ulitumia maandiko bila sema ni kufunga macho na kufungua, na hicho kitu kinakuwa kimetendeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Mungu hataki masimulizi mengi na hataki mambo mengi ya kukuchosha. Mungu anataka umwambie niondoe katika shida hii, na ninaamini unaweza, na Mungu atakutoa katika shida hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wapendwa wangu, shida ni kuamini. Shida ni kuamini. Hata kusema si shida. Shida ni kuamini. Na ukiamini basi haya yatakuwa ni yako. Tunamaliza na andiko hili, kitabu cha Isaia mlango ni wa 65 na mstari wa 24. Na mstari wa 24. Tunamalizia na kifungu hicho. Mungu wetu ni wa ajabu. Wewe unalia katika shida yako, na ukilia ndani ya shida ukiwa na imani utatoka ndani ya shida hiyo, basi Mungu wetu huwa akawii. Hebu sikiliza Isaia mlango wa 65 na mstari wa 24, na inasema namna hii: na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Bwana Yesu asifiwe. Then itakuwa kabla haujaomba Mungu atakuwa amejibu. Which mean kitambo uombe umeamini. Maana ukisema wapendwa, mniombee. Kule kusema niombee, kumbe wewe umeamini katika moyo wako. Na itakuja kufika hata kabla hatujaomba Mungu atakuwa amejibu. Maana tayari umeamini ndani ya moyo wako. Hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu anasema hapa Isaia 65 na mstari wa 24, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakiwa katika hali ya kunena, tukinena, dada, na mimi naomba mnikumbuke kwa sababu niko na hii na hii na hii, kuna mambo napitia hii. Tukiwa katika kunena, tukiwa katika kujadiliana, utatokaje ndani ya shida hiyo? Manake kuna kujadiliana na kuna kupewa nafasi ya kujieleza. Na katika hali ya kujadiliana hapa anasema na wakiwa katika kunena nitasikia. Alafu sasa hapo anasema 25, mbwa mwitu na mwana kondoo watalisha pamoja, na simba watakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. So kuna baadhi ya mambo tunapitia, na kwa sababu yale mambo tunapitia, tunaamini ndani ya mioyo yetu tunapitia mambo mabaya, tunaendelea kupitia katika mambo haya. Lakini tukiamini tukipitia katika mambo haya, tuna uhakika wa kuambia mlima huo ama aliyong'oka. Basi ndio unaona watu wanazidi kudumu katika shida hizo. Jamani, ni maombi yangu kwamba milima ni mingi, lakini una uwezo wa kuuambia mlima. Hauambiwi utuite kama kanisa, kama ndugu na dada, tuungane na wewe, tuambie wewe mlima unayesumbua na wewe ng'oka. Haisemi utuite tuambie mlima. Wewe ukiamini katika moyo wako na unatoa kila shaka ndani ya moyo wako, ambia mlima ng'oka, toka ndani ya watoto wangu, toka ndani ya fedha zangu, toka ndani ya nyumba yangu, toka ndani ya maisha yangu, na uamini katika moyo wako kwa ajili ya matunda yale ambayo imetokana na imani uliyo nayo ndani ya moyo wako. Mpe Bwana Yesu makofi. So Mungu anakuruhusu kuongea juu ya shida yako, na anasema wakati ukileta hoja yako, ukiongea shida yako katikati ya wateule wa Mungu, tukiwa katika hali ya kuongea, Mungu atakuwa amejibu. Na tukiwa katika hali ya kunena, jinsi tutaomba, kama tunachukua maombi ya kufunga, Mungu anasema nitakuwa nimesikia, nitakuwa nimejibu. Je, huyu si ni Mungu mwema na si ni Mungu mzuri? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati mbaya, lakini hatukubali nyakati mbaya. Manake tuna uwezo wa kuambia kipindi fulani ng'oka katika maisha yetu na kinang'oka. Tuna uwezo wa kuambia mlima ng'oka katika njia zetu na mlima unang'oka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na vile Mungu alikaa na akasema na kuwe na nyota, na nyota zinakuja. Na kuwe na mianga miwili, moja utawale mchana na mwingine usiku. Na mwezi unakuja. Mwezi unasema, hii ni poa. Ikawa siku moja, ikawa jioni. Na kuwe kuna mwangaza mwingine utakayetawala mchana. Sema hii ni poa. Jua likitokea pale dunia yote, hata ukisimama hapa unaweza kuona kule milimani, hata kama ni mtu anafanya, hata kama uelewi na nani, unaweza kuambia pale kwa mlima unakaa kama kunakaa mtu, na anakuwa ni mtu, na si lazima ujue jina lake, maana mwangaza huu wa jua Mungu anasema na kuwe. Na wewe na mimi kama mtoto wa Mungu ambaye tumeumbwa kwa sura na mfano wake, ni vema Kuendeleza kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi si watu wa kawaida vile watu wanafikirianga. Wewe si mtu wa kawaida vile unafikiriaga. Ikiwa unaweza kuamini na kuwe hakuna wasiwasi ndani ya moyo wako, basi ambia milima fulani inayokusumbua ing'oke, na kama haitang'oka, una haki ya kugeukia Mungu na kusema, Mungu wewe, katika hii kitabu cha Marko 11:23, yani ulimaanisha ama wewe ni matamu? Yani tunatakiwa tuende mbele ya Mungu na kitu ambacho kinaitwa petition. Petition ni situation whereby you can challenge God with what he has said. Petition, supplication and the petition. Petition ni kwamba unaweza kamata Mungu na maneno yake yale amesema. Mungu umesema nitaambia mlima huu ng'oka, mbona hali hii inaendelea? Unakamata Mungu kwa maandiko, na Mungu huwezi kumkamata kwa maandiko. Akiangalia kama hajatendeka, anakuambia mbona moyo wako ni divide? Bwana ninatubu, moyo wangu unarudi, na anatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.